Last time
Engaki eria yaetete.
kuna mafunzo tulipokea, tukajifunza juu ya adui.
Tokaegwa amorokererio gete. Tokorokereria igoro ya omobisa.
Adui ni mtu aliye kinyume na maisha yako,
Omobisa na omonto ore mamincha amo na obogima bwao.
ni mtu kila wakati anakutega,
Na omonto kera chingaki akobekera emetego.
ni mtu kila wakati ana roho wa chuki,
Na omonto kera engaki abwate omoika oria bwa okogecha.
ni mtu ana moyo wa kusaliti.
Na omonto obwate enkoro eria okorua.
Na tukajifunza ya kwamba, tukasoma neno la Mungu na kusema ya kwamba adui wako ni wa nyumba yako, adui wako ni wa jamii yako, adui wako ni wa kijiji chako, adui wako atakuwa wa kaunti yako.
Na tokerokereria iga. Tugasoma ring'ana ria Nyasaye. Rigoteba ng'a omobisa oo na omonto oria bwa enka yago. Omobisa oo na omonto mokorwa amo nere omobisa oo na omonto bwa ekenyoro ekemo. Omobisa oo naba simokorwa amo ekenyoro.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuendelea.
Naende begona kogenderera.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Hivi leo tena tunaenda kujifunza juu ya kutunza mamlaka ambayo umepewa.
Iga rero togochi kwerokereria igoro ya korenda chinguru echio oire.
Kutunza mamlaka ambayo umepewa.
Ng'a korenda chinguru chiri bono
Mamlaka ni nguvu fulani ambazo unakabidhiwa ili ukaweze kulinda jinsi ya yule mtu ambaye amekupa hayo mamlaka anataka.
chinguru ye chinguru gete echio okoegwa erio onyare Korenda buna omonto oria okoira obobui otagete orende baigo.
Kwa hivyo umepewa mamlaka.
Igo bono kwairwe obobui.
Kama kanisa tuna watendakazi wa Mungu wengi.
Bono buna ekanisa barora abakori emeremo ba Nyasaye.
Kuna watoto wadogo ambao wanamwimbia Mungu, wamepewa mamlaka ya kumwimbia Mungu.
Abana abake mbaro abakomotera Omwana Nyasaye. Bairwe obobui bwa komotera Omwana Nyasaye.
Katika kanisa kuna akina mama wanaolinda kanisa kwa maombi.
Naye ase ekanisa Barora abang'ina bagore ekanisa goetera amasabo.
Hayo ni mamlaka na yanatoka kwa Mungu.
Eki nekio obobui Naende bokura ase Nyasaye.
Pia katika kanisa kuna wazee wanaomfanyia Mungu kazi kwa sababu ya kuwatilia walio wagonjwa mikono na kuwapaka mafuta wapate uponyaji.
Naye ase ekanisa bakora Nyasaye emeremo okoba kobekera abanto Nyasaye amaboko Baka mogoto onyore okobweniwa.
Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya mamlaka ambao wamepewa na mwana Mungu.
Nyasaye echinguru bairwe mono mwana Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tutaenda kujifunza juu ya mfalme mmoja, Na huyu mfalme alikuwa ni mfalme ambaye hakuwa anamjua Mungu, Alikuwa ni mfalme ambaye hakuwa anamfahamu Mungu,
Rero iga ogochi kwerokereria igoro ya omorwoti oyomo. Omorwoti oyo arenge omoruti omaete Omwana Nyasaye. Arenge omoruti omaete Omwana Nyasaye.
Alikuwa ni mfalme ambaye hakuwa anampenda hata kupenda injili iliyohubiriwa na Mungu.
Arenge omoruti otachete nebe enchiri Omwana Nyasaye.
Ningependa tufungue maandiko katika kitabu cha Marko
Ari machitogora amariko Getabu ekia Marko
6
51.
Marko 6 Tuanzie mstari wa 17.
Marko 51. Chakere 15 2.
Soma.
Biblia inasema kwamba kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa.
Yes.
Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohana, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda, na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana. Naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedali na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Ubatizaji.
Na Bwana alibariki neno lake.
Tiga Nyasaye asesenie ring'ana riaye.
Tumesikia habari ya Herode.
Twaigure amang'ana ya omoruoti Herode.
Nashukuru mwalimu wa asubuhi
Naende akamenya koba omworokia oria bw'ekemambia.
kwa sababu alitufundisha juu ya ghadhabu ya Herode,
Kera torokeri gore endamwamu ya Herode.
na ninaamini ya kwamba ni Roho wa Mungu alipanga siku ya leo tukaweze kuongea juu ya Herode.
Naende egento kono Nyasaye obangarero bakwana igoro omoruoti Herode.
Kulikuwa na mfalme, Biblia imemtaja jina Herode.
Arenge omoruoti. Marika mwatwera korokwa Herode.
Kazi, mamlaka aliyopewa Herode
Chinguru aire obui aire Herode.
ilikuwa ni ufalme.
Arenge omoruoti.
Katika enzi hizo zake
Amatuko aria aya amaego y'oborai bwaye.
kulikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Yohana.
Arenge omosomba Nyasaye okorokwa Yohana.
Kazi ya Yohana nayo ilikuwa ni kuhubiri neno la Mungu
Emeremo ya Yohana yarenge korania enchiri y'Omwana Nyasaye.
na kukemea mambo ya kishetani.
Naende okikeria are amang'ana abirecha.
Tumesikia tena juu ya Herodia.
Twaigure ya moiseke bwe Herode.
Tumesikia juu ya Herodia.
Twaigure Herodia oyore moiseke bwe Herode.
Herodia alikuwa mke wa ndugu ya Filipo.
Bono Herodia oyo arenge omosubati bwa Filipo.
Filipo alikuwa ni mtumishi wa Mungu,
Filipo arenge omosomba Nyasaye.
akaaga.
Agasira.
Maandiko yanasema ya kwamba Herodia alipobaki mjane,
Ikagoteba ng'a ekero Herodia atigara omoburaka.
maandiko yanasema ya kwamba Herode akamurithi.
Amariko agoteba ng'a bono Herode akamosoa nyomba.
Katika hiyo hali ya kurithi, maandiko yanasema ya kwamba injili ya Bwana Yesu iliyoingia ndani ya Yohana,
Bono enchera y'okomosoa nyomba. Amariko agoteba ng'a bono enchiri Omwana Nyasaye yasoete ime ya Yohana.
Yohana akihubiri akagusa Herode, akagusa moyo wa Herode, sababu andiko linasema ya kwamba Yohana alimkemea Herode juu ya kurithi bibi ya Filipo.
Yohana gakorandia. Akamokuna Herode. Akuna moyo bwa Herode. Ekero amariko agoteba ng'a Yohana Nyasaye akamotogonyera Herode okomoira moka Filipo omosubati.
Akaendelea na mambo ya kurithi.
Akaenda komosoa nyomba.
Herode hakuwa anasikia vizuri ndani ya moyo wake, akaanza kumchukia Yohana.
Herode taigwete mang'ana igoro. Ime ase enkoro yaye. Agachaka komwanga Yohana.
Ingawa Yohana alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini Herode mahala popote alikuwa anaketi alikuwa anamchukia.
Neba Yohana ore omosomba Nyasaye. Bono Herode ase ande onsi arenge iga akamogechete Yohana.
Kila wakiketi na Herodia walikuwa wanapanga njama ya kumuua Yohana.
Baikaransa amo na Herodia. Barobeki emeroberi y'okomoita Yohana.
Andiko pia likasema ya kwamba hata ingawa Yohana alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa anaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, Herodia alijaribu kumtega mara nyingi,
Naende amariko agoteba ng'a neba Yohana ore omosomba Nyasaye. Are koragwa ne chinguru chi'Omwana Nyasaye. Herodia agatema komobwata chingaki chinyinge.
kumtega mara nyingi ili akaweze kumuua.
Komotema chingaki chinyinge. Erio anyare komoita.
Maandiko yakasema ya kwamba hata haikuwezekana, kwa sababu Yohana alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
Amariko agoteba ng'a naende tinyarekana. Ekiagera Yohana arenge omosomba o Nyasaye.
Baada ya hayo, Herode alikuwa na sherehe kubwa pale nyumbani.
Nyuma y'ayio, Herode narenge nomoyega omonene arika.
Ilikuwa ni siku ya kukumbuka siku ya kuzaliwa kwake, kama ilivyo kawaida katika maisha ya hao watu, katika maisha ya binadamu, watu huwa wanafurahia na kusherekea siku ya kuzaliwa,
Yari rituko rikunyora rituko ri'okoiborwa kwaye. Buna botambe. Ase obogima bwa Ase obogima bwa mwanyabanto. Kera omonto rituko ri'okoiborwa rire goika
ikawa ni siku ya mfalme.
Orenge rituko rire omoruoti.
Walipokuwa kusanyika pamoja, maandiko yanasema ya kwamba Herode alienda akawaita wageni, akawaita kutoka nje nchi za mbali,
Kibara ase omoganda. Mariko agoteba ng'a Herode akarangeria abageni. Akabarusia korwa chinsinyo chi'ense.
ili wakaja kusherekea.
Bache gokora omoyega.
Sasa siku hiyo walikuwa wameketi, Yohana ameshikwa, ako gerezani, maisha yake na chakula chake kiko gerezani, angali anahubiri pale gerezani.
Rituko bono kibaikaransete. Yohana are iga are echela abwate. Obogima bwaye na baye bore echela. Are mare echela gase nokorandia.
Herode na wageni wake wanasherekea, na huyu Herodia alikuwa nje ya nyumba.
Herode na abageni baye bagokora omoyega. Omosubati Herode noinge isiko y'enyomba.
Ikawa sasa sherehe ilikuwa imefika kileleni,
Bono ikoisire gokora amang'ana y'omoyega.
wanaendelea sasa.
Bagendererete.
Kama ilivyokuwa desturi, walikuwa wanaweka, kulikuwa na wasichana walikuwa wanatengwa, wanacheza mbele ya wafalme,
Botambe naro. Abaiseke barabekire ensemo. Abo bagotenga bosio bw'omoruoti.
wakacheza.
Bagatenga.
Ikafika wakati wa msichana Ya Herodia
Bono ekero omoiseke bwa Herodia
kucheza mbele ya wafalme,
atenga bosio bwa abaruoti, Agatenga.
akacheza. Alipocheza, akacheza,
Atenga. Ana agatenga.
ikafika wakati mfalme anamtazama.
Egacheki bono omorwoti akomorigereria.
Biblia inasema ya kwamba akavuruta macho ya mfalme
Igateba ng'a bono omoiseke oria ng'usa amaiso y'omorwoti
mpaka mfalme akaguswa ndani ya moyo wake, akaguswa mpaka ya mali yake, akaguswa mpaka kila kitu.
omorwoti akunumesa enkoro yaye, mpaka akunuma mpaka ase enyimbo yaye, Akunama na kera egento gionsi.
Baada ya msichana kucheza, Herode akasimama akasema,
Omoiseke oria atengire, Herode agatenena, agateba,
msichana, niombe lolote.
aye omoiseke oyo, Sabe kende gionsi.
Mahala ambako sisi binadamu tunatumika mamlaka yetu vibaya,
Bono aria ase mwanyabanto chinguru chiito bobe,
tunatia nadhiri zetu kwa mambo ambayo yasiyofaa,
twabeka chira chiito amang'ana aria ataisaini,
tunaapa kwa vitu ambavyo sio vizuri.
Twatiana ase ebinto bitari ebironge.
Mfalme akaapa mbele ya wageni.
Omorwoti agatiana bosio bwa abanto.
Msichana wa Herodia yuko hapa, Herodia yuko pale nje, alikuwa anatafuta jinsi ya kumuua Yohana, alikuwa anatafuta jinsi ya kumwangamiza Yohana.
Omoiseke wa Herode nware abwo. Herode nware isiko aria. Yare korigia ng'aramoite Yohana, yare korigia enchera y'okomosiri Yohana.
Sasa binti akasema ndani ya moyo wake, nimefurahisha mfalme, sasa nifanye nini?
Bono omoiseke oria agateba ase omoyo oye, nagokirie omorwoti, Bono inki ndakore?
Nifanye nini?
Inki gose ndakore?
Akasema, nina mama yangu, wacha nikimbie niende nikamuulize, sababu nimeagizwa na mfalme nikaweze kuchagua jibu lililo jema litakalonifaidi.
Agateba, inde na mama ominto, kaminyoke mobori, ekiagera natebiwa mono omorwoti, nyare koronyora richibu erinde rigiya rirankonye.
Msichana akafikiria mambo yatakuwa mazuri, mambo yatakuwa mazuri ikiwa mama amenipa ushauri, chenye ambacho mfalme atanipa ndicho nitaletea mfalme.
Omoiseke oria akarengereria amang'ana nabe boronge, amang'ana nabe boronge, Mama ong'eire bono obosemi, erio omorwoti arang'e, ndaretera mama.
Msichana ndio huyo mbio akaenda kwa mama, namuuliza mama, umesikia sauti?
Omoiseke oyio embero akaenda ase mama omwabo, omobori mama, oigure eriogi?
Mfalme amesema atanipa chochote katika mali yake, katika njia zake, katika kitu chake chochote atanipa.
Omorwoti otebire ng'a nang'e kende gionsi ase enyimbo yaye, ase chinchera chiaye, kende gionsi keria abwate, ng'a nang'e.
Anipe nini?
Gose arang'e.
Akina mama alo, akina mama alo, washauri watoto wetu vizuri, washauri watoto wetu mambo mazuri, tuwape ushauri ulio mzuri.
Abang'ina moro, abang'ina moro, Semia abana baino boronge, abana baino baa obosemi boronge, abae obosemi bore oboronge.
Bibi mwana huyu mama Herodia, huyu bibi wa Filipo ambaye alikuwa ameliliwa na Herode,
Omong'ina bono akamotebia iga, oyo moga Filipo, bono konya na Herode,
alikuwa na chuki na Yohana.
Mai oyo tuna mwana Yohana,
Badala ya kumwambia msichana akaweze kuomba hata nusu ya mali,
mama tabire omoiseke oyo, nasaba nebe enusu y'enibo,
kwa sababu ya ile chuki ya uuaji iliyoamka ndani yake.
okoba namomori ogoita yarenge ime yaye.
Akasema, enda umwambie akupe kichwa ya Yohana.
Agateba, ena motebi ng'ako omotwe Yohana.
Msichana kukimbia.
Omoiseke oria akaminyoka.
Wasichana halo, wasichana inue mikono yenu.
Omoiseke, abaiseke toramo, obosemi oria oraegwe, oikaranse inse,
Ushauri utakaopewa uketi chini ukasifikirie, ukafikirie, tafakari juu ya ushauri utakaopewa kabla hujapeana.
orengererie, naende orengererie, erengererie igoro y'obosemi oria oraegwe nyuma otaraenana.
Msichana akakimbia kumsaliti mtakatifu wa Mungu Yohana.
Omoiseke oria akaminyoka gochia korwa omonene omosomba Nyasaye Yohana.
Akaambia mfalme, mfalme, nimekuja na jibu, kitu ninataka ni kichwa cha Yohana.
Kana agatebia omorwoti, omorwoti, nachire nering'ina gento ntagete, ntagete omotwe wa Yohana.
Mfalme kusikia kuna kitu kiliingia ndani ya mfalme, maana maandiko yanasema, tuliposoma maandiko, mfalme akaanza kustaajabu kwa sababu alikuwa anamuogopa Yohana, kwa sababu alikuwa anamuogopa Yohana.
Omorwoti kaigwete egento ntega mosoe ime omorwoti, egera amariko agoteba, twasoma amariko, bono omorwoti agachaka egera amwoboete Yohana mono, egera amwoboete Yohana mono, ekiagera akamobwata Yohana
Kilichomfanya akashika Yohana ni kwa sababu ya matumizi ya matamuzi ya mwanamke
nokoya chinkwana chiria chi'omosubati baikaransa arika, omosubati akamotebia, Ine aye nong'anchete, ogontebia ng'a nong'anchete, Ekemanyererio ng'anchete.
walipokuwa wameketi pale nyumbani. Mwanamke anamwambia, sasa wewe unanipenda, unaniambia unanipenda, kwa Unanipenda na Yohana ananisaliti, Yohana ananikataza tusikae na wewe, nikule haya mali.
Naende Yohana akonda. Yohana akonkania. Ng'a tobera amo naye. Bono nyore nibe eye.
Sasa kama unanipenda, ningependa ukamshike Yohana kwanza, mfunge gerezani.
Bono. Onye kong'anchete. Nare gosaba. Obwate Yohana ritang'ani. Mobeke aria echela.
Hata hivyo, Herode, ndani ya Herode alikuwa anajiongelesha, alikuwa anafikiria, kwa sababu injili ya Yohana kila wakati ilikuwa inamugusa kwa mfalme.
Neba igo. Herode. Ime Herode. Bono ikonya goikwania. Yare korengereria. Ekiagera enchiri ya Yohana. Yare komokunakera chingaki omoruoti Herode.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Ni sehemu gani mama?
Ng'ai agosoma.
Ni sehemu gani mama?
Ng'ai agosoma omong'ina.
Ni sehemu gani mama unatoa ushauri mubaya kwa watoto?
Sehemu ki agosoma omong'ina. Obosemi obo ase abana.
Ni sehemu gani wa watoto unapokea ushauri mubaya?
Ensemo ki ase abana. Onyora obosemi obobe.
Yule mwanaume mfalme ambaye alikuwa ni mwanaume ambaye hakutii Mungu, ingawa alikuwa anasikia neno la Mungu, lakini wakati wake haukuchukua kubadilisha maisha yake.
Omoruoti oria. Oyio otari komogwera Omwana Nyasaye. Neba ore korigwa ring'ana ria Nyasaye. Onye kigumi getakoria gochenchia obogima bwaye.
Biblia ikasema alikuwa anamheshimu Yohana, ingawa hivyo akamtia gerezani, na pale gerezani asiwe akihubiri neno.
Rikabateba. Ng'a amosigete Yohana. Ekaba igo. Goika komobeka aria echela. Ng'a nani egesimo tabakorandikana na Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Hata kama ilikuwa hivyo, Yohana alikuwa anahubiri neno la Mungu.
Eba yarenge igo. Yohana are ase egesimo ekorandikana na Nyasaye.
Hisia zetu sisi,
Bono intwe birengererio biaito buna intwe mwanyabanto.
sisi tulio binadamu, kuna mamlaka tumepewa.
Intwe bono buna mwanyabanto. Chinguru nchire twaeirwe.
Maandiko yanasema tutumike mamlaka tuliyopewa vizuri.
Rikagoteba. Chinguru chito tutumeke boronge.
Kama Mungu amekupa mamlaka, kama Mungu amekupa nguvu, kama Mungu amekupa kibali, ukaweza kufanya, fanyia Mungu na moyo wako, kwa sababu huu ndio wakati tumepewa ili vipawa vyetu vikainuke.
Nyasaye okoeire chinguru. Nyasaye okoeire chinguru. Nyasaye okoeire obwanchwa. Onyare gokora. Kora Nyasaye na enkoro Chingaki. Twaeirwe. Ebiegwa biaito
Tumepewa vipawa kama kanisa, tumepewa Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, akatusaidie katika mawazo yetu, tukaweze kuwaza yaliyo mazuri.
Ebiegwa buna ekanisa. Omoika Omochenu. Oyio ore omokonyi. Tokonye ase ebirengeri biaito. Korengereria amaronge.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Pokea vipawa vya Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Mungu, pokea maisha mazuri, tukaweze kuwaza yaliyo mazuri.
Nyora ebiegwa bi'Omoika Omochenu. Nyora chinguru chia Nyasaye. Nyora amagima amaronge. Korengereria amang'ana are amaronge.
Nataka tusome maandiko mengine tena.
Aye tusome marikana na ime.
Soma nami kitabu cha Mathayo 15,
Kitabu kia Mathayo 15.
Mstari wa 16 hadi 28.
Goika 15 mpaka 23.
Utanisomea, utasoma tu haraka kwa sababu ya muda.
Namasomere. Some bwango ake koba y'ebiro.
16 mpaka 28.
Yes.
Biblia inasema kwamba Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mungali hamna akili.
Yes. Yes.
Mungali hamna akili. Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni, kitatupwa chooni? Navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kubaya hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, "Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo." Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea, wakamwomba wakisema, "Mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu." Akajibu akasema, "Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli." Naye akaja akamsujudia akisema, "Bwana, unisaidie." Akajibu akasema, "Si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa." Akasema, "Ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula magomba yaangukao mezani pa bwana zao." Ndipo Yesu akajibu akamwambia, "Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo." Akapona binti yake tangu saa ile. Amen.
Kwa Kikisii.
Boniweke usi.
Na inwe timori nobong'aini? Timomanyeti ng'a kende gionsi kegosoa ase omonwa nigo kegoeta enda, kiagwa kebara? Korende ebikorwa ase omonwa nigo bikorwa ase enkoro, nabio bikobekera omonto ogotacheneka.
Ase chimesa chi'abanene babo. Erio Yeso akamoiraneria, "Aye nomong'ina, aye omong'ina, okwegena kwao nokonene, tiga abe buna oganetie." Na ekero ekio enyaroka yaye ekagwenigwa.
Bwana na alibariki neno lake.
Sasa ring'ana riaye.
Enzi hizo Wayahudi wakiwa wamemzunguka Bwana Yesu katika ile hali ya kumtega ili wakaweze kumshtaki.
Chingaki chiria Abayahudi bamonchokana Omonene Yesu Eri bono bamobwaterire bachie komoswera.
Mitume zake nayo walikuwa pamoja.
Abatomwa baye Barenge amo.
Wayahudi wakauliza, mbona hawa mitume zako wanakula chakula pasipo kunawa mikono?
Abayahudi bakaboria, Naki ekero abatomwa bago ore naye batari goisaba amagoko?
Ndipo Yesu akawajibu akawaambia, kutonawa mikono haimtii mtu unajisi.
Yesu akabairaneria, naende akabatebia, taisibia amagoko Erio okora omonto akore ekebe.
Kuna kutonawa mikono hakumuweki mtu kutokuwa mtakatifu, ila hali ya ndani ya moyo,
Ase ogotaisibia amagoko ogokora omonto taba omochenu, bono gose ime ase enkoro y'omonto,
vitokavyo ndani ya moyo ndivyo vimtiavyo mtu najisi.
ebikoruma ase enkoro y'omonto Nabio okora omonto akore ekebe.
Maandiko yakasema, uasherati, unyang'anyi, uuaji na mambo mengine ambayo ni machafu yanatoka ndani ya moyo wa mtu, katika mawazo mabaya.
Amariko agoteba, obokori koura, goita, amang'ana inde amange ayare amabe ayakorwa ase enkoro y'omonto, Goetera ebirengererio ebibe.
Unapowaza vibaya, ndiposa sasa unajiweka najisi mbele za Mungu.
Okorengereria bobe, Bono gwakora obotumani ase obosio bwa Nyasaye.
Maandiko yanasema baada ya kuwafundisha wanafunzi na wale ambao walikuwa ni Wayahudi, Wayahudi wakazidi kumchukia Yesu kwa sababu anaharibu enzi za Wayahudi kwa sababu ya mafundisho yake.
Amariko agoteba, nyuma aborokereria aborokigwa abari barenge Abayahudi, Abayahudi bagenda komwanga Yesu kera ari gosaria ense eria Abayahudi Obayo amorokereri waye.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Neno lingine limesema, Biblia imesema ya kwamba Bwana Yesu akatoka hapo.
Ring'ana rinde rigoteba, rikateba iga, Bwana Yesu akarua abwo.
Nadhani yule mwanamke alitoka ndani ya ule umati wa Wayahudi.
Naende omosubati noturusa omoganda oria bw'Abayahudi.
Aliposikia mafundisho ya Bwana Yesu, akafikiria juu ya binti yake alikuwa mgonjwa, ambaye mapepo yalikuwa yanamsumbua.
Aigwete amorokererio y'Omonene Nyasaye, akarengereria n'omoiseke oye omorwaire, Ebirezi bari kumuchanda.
Sasa akaendea Bwana Yesu akimwambia, e Bwana Yesu, niokoe, msichana wangu ni mgonjwa.
Bono akamochera Omonene Yesu, okomotebia, aye Omonene Yesu, konye, Omoiseke one nomorwaire.
Alikuwa anapaza sauti akimwambia Bwana Yesu, tafadhali nisaidie, mtoto wangu ni mgonjwa, binti yangu hana mbele wala nyuma, anasumbuliwa na mapepo.
Ari goaka eriogi, omote Mwana Yesu, togwancha konye, omwana one nomorwaire, omoiseke one tabwati bosio na magega, Ebirezi ebikomochanda.
Wanafunzi waliposikia, walipomuona alikuwa ndani ya ule umati ulikuwa unapinga Injili, alikuwa ndani ya ule umati ulikuwa unamtusi Mungu, alikuwa ndani ya ule umati ambao ulikuwa unapuuza neno la Mungu.
Era aborokigwa baroche, kibamoroche, arenge arise omoganda, Ase baigora kwamba arenge ase omoganda oria oria omomuramu Omonene arenge ase omoganda oria omochani ring'ana ria Nyasaye.
Wanafunzi wa ya Yesu wakamwambia Bwana Yesu, huyu anatupigia makelele hapa, huyu anatupigia makelele hapa, hata kama ana shida mwambie aende.
Aborokigwa ba Yesu omote Mwana Yesu, riga gotwakera, riga gotwakera, yabakana omochando, Tebia agende.
Bwana Yesu akasimama akamtazama mwanamke, akamtazama mwanamke, akamtazama mwanamke, akamwambia, sio vizuri, sio vizuri kubeba chakula cha wana wa Israeli ambao ni wana wa agano, ambao ni wana ambao wametengwa kwa sababu ya ufalme.
Bwana Yesu agatenena, akamorira omosubati oria, akamorira omosubati oria, akamorira omosubati oria, naende akamotebia, eri boronge, okoba boronge obwate endagera y'abana ba Israeli abare abana b'okobwatana, abare abana bataranire okuba y'oborwabu
Nikapata kupatiana umbwa,
nyala kwana naso endagera,
siwezi kupatiana umbwa chakula cha wana wa Israeli.
Nyala kwana endagera y'abana ba Israeli nyala chisese.
Haleluya!
Amen.
Tujifunze kidogo.
Ndiorokereria ase nini.
Unajua umbwa anapweka namna gani?
Maite esese Naki agochia
Hiyo ni tabia moja.
Ine embwa Embu ya kabere,
Tabia nyingine, umbwa hana heshima.
Esese teri na tabia engiya.
Kitu kingine, umbwa hana adabu.
Gento kende, Esese tabwati mbu ere engiya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kingine, umbwa hajui baba yake.
Gento kende, Esese tamaeti ise.
Umbwa hajui baba yake, anatembea ovyo ovyo.
Esese tamaeti mama. Agotara abwo onsi.
Ndicho kilimfanya Yesu akamtazama, akamfananisha na umbwa, kwa sababu unaweza kaa kanisani, unatubu hapa kanisani, tunatubu,
Yesu akamorigereria, akamobwekania esese, Gena bagese kanisa, noturagese kanisa,
Sema sisi ni wana wa ahadi, sisi ni wana wa Israeli.
Togoteba abana becha abana ba Israeli
Hakuna silaha itakayoundwa kinyume na wana wa Israeli itakayofanikiwa.
larosirwe era abana ba Israeli nyare kobua naende gwateba ase omonwa ogo okwana esikaria ochakoroka ochakoroka warama abasomba Nyasaye
Na unasema nje ya mdomo wako, ukienda pale nje unaanza kutapika, unaanza kutapika, unawatusi watumishi wa Mungu, unatoa shauri mbaya kwa watu ambao wanataka kuingia.
amang'ana togosoa swanya kariri boronge Yesu akamotebia akamotebia teri boronge bogori dagera abana ba Israeli enyetagere baragere
Mwanamke akatazamwa vizuri, Yesu akamtazama akamwambia, si vizuri nibebe chakula cha wana wa Israeli ambao ingestahili wakule, alafu nianze kuwamwagia umbwa.
dagera kwa chisese eba igo swatire agateba bono namanyire
Hata hivyo mwanaume akasema, Bwana, nimejua hata kama nikiwa umbwa, kitu ambacho ningependa tu, kwa sababu nishasikia mahubiri yako kwa muda, nishasikia ukiwashauri watu wa Mungu, nishasikia matendo yako makuu ya kuponya.
eba kinde sese ekinataka gioka kera naigure amararia agase kera naigure okwa abanto bane kera naigure amang'ana yokobwenia rero iga nabera rituko riane
Leo hii imekuwa ni zamu yangu. Kanisa, sema ni zamu yangu, leo ni zamu yangu, nikaweze kupata uponyaji, nikaweze kupata ushindi kwa yale ambayo ninayoyapitia.
kanisa tora rituko riane rero rituko riane nyare konyora okobwenia nyare konyora ase ayo singweta
Maadui wangu wameniinukia.
ababisa bane bono bagokeri Bwana Yesu nkonye
Bwana Yesu nisaidie, hata kama ni ubwa, ningependa tu nikaokote mabaki, kwa sababu wewe ni Mungu wangu, na nimesikia injili yako, nimesikia hisia zako, nimesikia yale ambayo umetenda makuu.
neba kinde sese nancha igo nyore bono matori egera Nyasaye one nanye naigure amang'ana ago nanye naigure ebirengeri biago nanye naigure yonsi gwakorire amanene
Kanisa, pokea uponyaji.
anyora okobwenia
Aliye mgonjwa pokea uponyaji.
oyore omorwaire nyora okobweniwa oyosibire nyora okobweniwa siborwa rituko ria rero ate gokwana oyore wekire koba omwana bwa Israeli otari oria okorusiko kere sese akorenda agosukaka igo
Aliye mfungwa pokea uponyaji, kufunguliwa, funguliwa siku ya leo. Napenda kuongea na aliye tayari kuwa mwana wa Israeli na wala si yule ambaye anatoka nje, kwa sababu mbwa anakula chakula kizuri, akisonga kidogo anaanza kutapika, anatafuta tafuta, akitafuta chakula katika miji, asipopata anarudia yale matapishi.
nono chakire koroka ochakorigaria akorigia endagera aria ase onye takonyora oirana amarokia Yesu abakwe ekanisa erorera amaroki
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tusirudie matapishi. Kama uliokoka na hujatubu mbele za Mungu, unataka kumfanyia Mungu, tusirudie matapishi.
onye gwatoregete otagosa Nyasaye tokora Nyasaye toiranera
Yesu anapotutazama anakuona mbwa, kwa sababu unatapika na unarudia matapishi.
Nyasaye akorigereria akora buna esese egera okoroka bono kuria marokia eri ribesa natokoroka abana ba Nyasaye naende korende turi bana ba Nyasaye totandagera chingaki okoyokora mwatigire amang'ana Nyasaye igo rero ring'ana ria Nyasaye rigoteba ore omwana bwa Israeli ore omwana bw'okobwatana ore omwana bwa Nyasaye okoroka omwana wa Nyasaye rero iga okete tambokero teba rituko ria rero natete nsiborwe
Ni jambo la huzuni namna gani? Na tunajiita wana wa Mungu, na ile hali sio wana wa Mungu. Tunasumbuka kila wakati kwa sababu ya kuyafanya yetu, tumeyaacha ya Mungu. Hivi leo neno la Mungu limesema, ukiwa mwana wa Israeli, ukiwa mwana wa agano, ukiwa mwana unaompenda Mungu, unaitwa mtoto wa Mungu. Leo hii uchukue hatua, sema siku ya leo ningetaka kufunguliwa, nataka kuona mlango wangu kwa yale ambayo yananisumbua ikifunguliwa.
nteterero egesiri kiane arionsi agonchanda nyare koba nsiboire egera omosubati
Maana mwanamke hata kama hakuwa Mwisraeli aligeuka siku hiyo akasema, kwa jina lako Yesu nitakuwa Mwisraeli, hata mimi pia nikapokee chakula chako, nikale chakula cha Israeli.
neba tarenge Omoisraeli tari agonchoka agateba riaga Yesu nchokoni Omoisraeli neba ninche ninyore endagera yao neba keri kia abana ba Israeli ekanisa
Kanisa, tule chakula cha Israeli, tule chakula cha Israeli, kwa sababu kuna vyakula vingine hapo ambavyo sio vya kupendeza.
tore endagera ria abana ba Israeli tore endagera ria abana ba Israeli chindagera chinde nchiro ebitari byokogokia mbirora biareta iga ebi mbiri binyana tori ring'ana ria Nyasaye eri tokonyora
Kuna vyakula vya kileo ambavyo sio vyakula vizuri. Tunataka tule neno la Mungu ambalo tutakalotuchukua katika maisha ya ufalme wa mbinguni, tukatembee katika mwanga, tukatembee katika utakatifu, tukatembee katika hali ya kumpendeza Mungu.
ase oboroti bori bwa igoro totare ase omwangu totare ase obochenu totare ase omogoki Nyasaye egere omariko agoteba oria okomogokia Nyasaye Nyasaye namokore amonchore
Maana maandiko ya Mungu yanasema anayempendeza Mungu Mungu atamfanya amugeuze, wakashikiliana na maadui zake.
obwate na amabisa baye ababisa ba Nyasaye abaonchore
Maadui zake Mungu atawageuka awageuze ili akawafanya marafiki wake.
erio abakora abasani baye igo bono omosani nabo omobisa ogo omosani ogo.
Kwa hivyo rafiki yako atakuwa ni adui yako, rafiki yako Kuwa ni yule atakaye kusaliti utakapompendeza Mungu wako, kwa sababu matendo yetu sisi yasipompendeza Mungu, hakuna jinsi vile Mungu ataweza kutufikia, kwa sababu anasema, Maandiko yanasema nini katika kitabu cha Isaya 59 Mwanzie 1 inasema nini?
Ekiagera agoteba. Mariko nkiagoteba. Kitabu kia Isaya 59. Chakera eyemo. Kiagoteba.
Tusome haraka haraka kwa sababu ya wakati.